God is good and all the time.
God is good and that is nature.
Amen. Tumebarikiwa sana katika ibada hii ya pili na tunagojea kutoka kwa Bwana. Ambia mwenzako, gojea kutoka kwa Mungu. Kuna wimbo nimekumbuka tulikuwa tunaimba siku hazijaenda sana, na ninasikia tuuimbe hata kama labda haujulikani sana, maybe some of us wanaweza jua. Dan, it's a praise song. Unasemanga karibu Mungu wangu, karibu na wewe, siku zote niwe karibu na wewe. Umeshaisikia wimbo kama huu? Hebu tupatie beat ya praise. Naona unaandamana na ujumbe ambao nataka kunena siku ya leo. Alafu nipatie makofi yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba yangu. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu na wewe. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Karibu, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Karibu, karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Sema karibu, karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Karibu, karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Haya, tuimbe mara ya mwisho. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Tuseme ya mwisho ili ushike. Karibu Mungu wangu, karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Siku zote, siku zote, niwe karibu na wewe, karibu zaidi ye Baba. Amen and amen. Karibu Baba yangu, karibu zaidi. Hapo ndipo nataka mtu anisaidie na amen. Tuketi chini na Mungu wetu atubariki. Praise and worshipers, may the Lord bless you so very much in Jesus' mighty name. In this second service, I want to speak on a message entitled The Benefits of Confession and the Consequences of Unconfessed Sins. Faida ambazo zinatokana na kukiri dhambi zako ukitaka kutubu dhambi zako, na pia hatari ambazo zinatokananga na dhambi ambazo haujakiri. And I want to say this in Jesus' name before even I read the scripture. Every unconfessed sin remains in you even if you change the estate. Every unconfessed sin remains in you hata ukinunua goti. Every unconfessed sin remains in you even if you change the church. Am I speaking to somebody? Hii ni ile mahubiri hamtakangi, lakini si ndio Mungu alinipatia. Mtu anisaidie na amen. Hata ukija service ngapi, upakwe mafuta mangapi, uhubiriwe na nani. On Thursday, Ruse Wangonjiri yule wa Kameme alikuwa anahubiri hapa kwa hii madhabahu nimekanyanga. Na hii madhabahu imekuja watu wengi sana wa Mungu.
We have Bishop Wanderi wa CFF Kiambu amehubiri kwa hii madhabahu. Kuna watu wengi sana Mungu ameleta kwa hii madhabahu. But I want to say this in Jesus' name. Hata hao wote wakija, unless you confess, dhambi yako uko nayo. There is nothing like forgetting a sin. The only thing that happens or you can do to be cleared out of a sin is not forgetting you did it with who. It is not forgetting how you did it. It is not forgetting the sin where you did it. It is confessing. Mzito. Hallelujah. Si ni miaka 5 iliisha. Si hata tuliachana. Si hata nilifuta namba yake. Hallelujah. Hata hatuonanagi. Any or every unconfessed sin, doesn't matter how long you did it, how many years you did it, if it remains unconfessed, it is still exists in you. It has a root in you. It is still operating and living in your life. Sasa nataka tunapoingia kwa maandiko, anza kujiuliza, ni gani hiyo dhambi ambayo nilifanya na nikachukulia, miaka imeenda, siku zimeenda, sasa haiko. Zima hii kitu ama ninasumbuka kuona nini? Baba, naomba unifunike na kivuli cha baridi. Najua hapa kuna joto. Na saa hii sisikii nikitaka kuongea. Leo saa hii siko mwinjilisti. Mwinjilisti ni kama imekuwa asubuhi. Saa hii ni pastor na mwalimu kidogo. Enda nami katika kitabu cha Yohana wa kwanza. We have the Gospels, the Gospel of John, and we have the epistles of John. I'm speaking of the epistles of John. First epistle of John, chapter 1, verse 8 to 10. Na mtaniruhusu kwa sababu ya masaa, kama sitamaliza ujumbe huu leo, si tunaweza maliza Sunday asubuhi. Unajua ujumbe sio lazima uishi ati mara moja, ati kwa sababu saa hiyo. Joto kamezidi, wacha nikae hivyo. Kuna wakati singetoa koti nikihubiri. Sababu ulikuwa na shida utatoa watu wa kubebe namna gani? Watu waone nini? Sababu ulikuwa ni kama umehangiwa. Niko mbele zenu kusimama nishuhudie ya kwamba kuna wakati sikuwa na nyama, Bwana amenipa nyama. Mtu anisaidie na yeye. Kuna wakati ulikuwa unatembea ukisikia upepo ya kisulisuli imekuja, unaanza kujitakasa, Baba, kama naenda saa hii, wacha nifike kwako nikiwa nimeokoka salama, kwa sababu ulikuwa unasikia upepo inakusukuma. Si unajua Elijah alienda na upepo ya kisulisuli na magari ya moto the chariots of fire. Praise the Lord. Na wakati mwingine ukisikia upepo unaomba Mungu nitakase, isiwe ni kukuja unakuja kunikujia. Verse 8 to 10 inasema namna gani? If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Nataka tuangalie ule mstari wa kwanza. Bible inasema tukisema hatuna dhambi. Kwa hivyo mtu anaweza fanya dhambi na aseme sijafanya. Si hata ukiwa mdogo ulikuwa unakula sukari na iko kwa mdomo unasema ma ma ma, ukweli ma sijakula. Nakuuliza, na hii kwani huyu ni kama mwingine? Si ni wewe tunaongea na wewe, naona uko na hivyo. Hata saa hii unaweza fikiria umekuwa mkubwa, na hata hivyo ndivyo una behave tu ukiwa umeokoka, kwa sababu umekuwa mtu wa kujijustify.
And I want to say this in Jesus' name. So many people, instead of confessing their sins, they are justifying themselves. Bible inasema tukisema hatuna dhambi, tunafanya Mungu kuwa muongo. I want to say this in Jesus' name. Your character, your lifestyle determines the possession of God in your life. Mtu anisaidie na amen. Ukisema hauna dhambi, unafanya Mungu kuwa muongo. We have so many people in the house of God. They are leaders, men and women in the house of God, praise and worshipers, intercessors, men who are serving in the house of God. But they live a life of justification. Self-justification does not lead to godly justification. It leads to separation from God. Ukijijustify, useme mimi sikufanya, ni kunionea, haikusaidii, inakuondoa karibu na Mungu. But when you confess your sins and God justifies you, you get closer and closer to God. Mtu anisaidie na amen. Na hapa ndipo tunaangukia mtihani ama mahesabu. Wewe unajali sana vile watu watakuona na vile watu watasema ukiconfess dhambi yako kuliko vile ushirika wako na Mungu utakuwa. Am I speaking to somebody in the house of God? Nikisema watasemaje? Ikijulikana watasemaje? Now this is my question. Kwa sababu ulishafanya na haujawahi confess, Mungu anakuona namna gani? Relationship yako na Mungu iko namna gani? I want to challenge somebody today. When it comes to matter confession, don't be concerned so much about what people will say, but about your relationship, your fellowship with God. Mmenyamaza kwa sababu mmejaa dhambi, hamjatubu. Leo tunatubwambia mwenzako, leo hauendi na hiyo dhambi. Na kuruka sana haisemangi mtu ni just. Eh? Kuruka sana. Kwanza watu wako na dhambi nyingi wanakuanga na mwili mwingi. Watu wakiwa na dhambi nyingi wanakuanga na mwili. Naweza ona mtu anaruka sana kuliko watu wote. Anakuambia unaona vile niko na nguvu ya mwili. Watu wale wanatazama kwa mitandao, Bwana asifiwe. Haleluya. Unaposema hauna dhambi, unafanya Mungu kuwa muongo. Ni watu wangapi hapa umefanya Mungu kuwa muongo? Ya kwamba vile neno lake linavyosema sio hivyo. Ni kwa sababu ya the so-called unconfessed sin. Let me bring this to attention. And let me surprise you. Zile shida zilianza from the beginning of creation. When Adam and Eve sinned before God, hatungekuwa na the consequences ambazo zilitokana na dhambi iliyofanywa na wazazi wetu wa kwanza, Adam and Eve, if they confessed before God. I want you to go in your Bible, in the book of Genesis chapter 3, and show me one verse where Adam confessed before God. Adam never confessed. He justified himself. Read verse 12 of chapter 3 of Genesis. The Bible says he told God, or he said to God, this woman that you gave to me is the one who has caused me to sin, is the one who has caused me to eat the fruit. What am I saying? Adam and Eve, if they found a chance and an opportunity, what does The book of, let me find it. In the book of, let me see it where it is. I think the same First John, chapter number, there is a word I want to see there. That the Bible says that if we confess, he is, yes, verse 9, the same verse. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us. I want to bring this to our attention. Kama Adam na Eve, they would have found a time to confess zile shida zilitokana na dhambi ya kukula tunda la mti wa katikati, hizo consequences hatungekuwa nazo. What are the consequences? Kukula jasho ama kufanya kazi ili upate chakula. You know, God had given them everything free. They were in paradise. They were enjoying everything. But because they never found a time or a chance to repent, they end up facing these consequences. Na kwa sababu sisi ni uzao huo, I will get you there. Bible says in the book of Lamentation, chapter 5 and verse 7, that our father sinned and they are no more, and we are carrying their burdens on our shoulders. Kuna watu wengi hapa, shida unayopitia ni dhambi ya baba yako, ni dhambi ya mzazi wako. Let me mention something even though tutafika hapo. In Genesis chapter 9 and verse 22, Ham was cursed. Canaan, the son of Ham, was cursed. Akapata shida because of the sin of his father. I want to say this, my brother, my sister, never be ignorant of every single sin. The Bible says there is no sin that shall go unpunished. As I was praying for this message, God was putting this in my spirit. So many sufferings are not a reason of the devil. They are a reason of the punishment, of the consequences of the sins of our Father. I know I've said too much. Are you going with me or you are lost? Pastor, kuja ulaani pepo iko kwetu. Zingine hazikuangi pepo. Ni kitu baba yako alifanya. Mungu akaghadhabika, akaachilia mapigo. Kuna vitu sio za kukemea, ni za kutubu. Ambia mwenzako, katika maisha yako kuna vitu sio shetani, ni kiboko cha Bwana. Haiondokangi, inatoka. Nimekufunga, inatokanga na hivi: Baba, nainama mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri dhambi. And before I go too much, we repent two types of sin. Huwa tunatubu dhambi aina ngapi? Dhambi ya kwanza inaitwa unknown sin. Dhambi ya pili inaitwa known sin. Kuna dhambi ambazo haujui, unastahili kwenda mbele za Bwana useme, Baba, ninakuja mbele zako, dhambi ambazo zilifanywa na baba yangu, dhambi ambazo zilifanywa na mama yangu, dhambi ambazo zilifanywa na my grandfather, my grandmother, hata kama sijazaliwa, hizo dhambi ambazo sijui, ninaungama mbele zako, ninawaleta mbele zako Baba, uwasamehe. Kuna mtu anaitwa Gideon katika Bible, alisimama kwa niaba ya dhambi ya baba yake na Israel wakakombolewa. Wakati utapata ufunuo ya kwamba wakati uliokoka ulipata haki ya kuwa mwana wa Mungu, unaweza simama mbele za Baba umwambie, baba zangu walitenda dhambi na wengine hawako, ninaungama dhambi zao na maisha yako itapona. Some sufferings hazijaanza jana, zilianza hata kabla uzaliwe. May God give you this revelation ya kwamba hizo dhambi unaweza enda mbele za Bwana. Like Gideon alienda na ndama Akatoa dhabihu, akavunja madhabahu ya baba yake. Na Israel waliokuwa wanapigwa na Wamidiani miaka 7, Bible inasema namna gani? Baada ya Gideon usiku kutoka na akaharibu madhabahu ya baba yake, Bible inasema ya kwamba Mungu akakomesha vita kati ya Israel na Wamidiani. Kuna mambo ingine sio vita unastahili kupigana, ni kukiri na kutubu. Bwana akushindanie. Mtu anisaidie na amen. Acha nirudi pale nilikuwa. Shida nyingi ni kwa sababu ya watu kuji justify. Adam and Eve never confessed. Nani amefungua huo mstari? Usikie vizuri polepole. Chapter 3 of Genesis verse 4, verse 12. Hallelujah. Ndio hujapata. Soma haraka, soma haraka.
Ya Kiswahili inasema hivi katika Mwanzo 3 mstari wa 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa.
Hebu anza mstari wa 11.
Inasema hivi, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Verse 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Mimi ningekuwa Adam, singeanza kubishana na Mungu. Wakati mwingi tunakuja katika ibada, Mungu anatuma neno, watu wanaanza kubishana na hilo neno. Hii dhambi pastor anasema juu yake haiwezi kuwa iko alive, kwa sababu nilifanya, hata sikufanyia Marurui, nilifanyia Kiambu wakati nilikuwa nauza makaa. Sasa mimi siku hizi nauzanga butchery. Kuna relationship gani na hiyo dhambi ya Kiambu na ninaishi Marurui? Hivyo ndivyo watu wanakuwa. Unajua kuna kitu nataka uone hapa. Adam anaulizwa na Mungu, je, na nani anakuambia uko uchi? Anaulizwa, kwani umekula tunda la mti wa katikati? Anaanza self justification. Anataka kuonyesha Mungu, mimi sina dhambi, Eve ndiye ako na dhambi. Na hii ndio imemaliza Wakristo wengi. Finger pointing others. So and so ndiye ako na hiyo tabia. Sijui kama kuna kitu nashika. Mimi ningekuwa Adam, Mungu angeuliza hilo swali, ningemwambia Mungu, nimetenda dhambi mbele zako, nisamehe. Confession is prompted by admitting your sin. Kukiri huwa kunasababishwa na kukubali dhambi yako. Kama Adam angekubali, it was easy for him to confess. Why are people struggling with their sins? Kwa sababu hawajafika pahala pa kukiri dhambi zao. Ninakuombea siku ya leo, may the Lord help you and may the Spirit of God speak to your spirit, speak to your heart, challenge your spirit, that you may get to a point of admitting your sin and begin to confess your sins in the name of Jesus. The consequences, the sufferings that we are going through hazingekuwako if only Adam found a chance before God na amwambie, like the prodigal son, alipoelewa shida zake, alipoelewa makosa yake, alipoelewa kuanguka kwake, akasema sasa nitarudi kwa baba yangu. Anytime you admit your sin, anytime you admit your backsliding, you start finding a way to go back to the Father. Ni kwa nini watu wengi they are living in sin, hawajawahi fika pahala pa kuweka kiburi chao chini? Tafadhali ondoeni confusion hapo. I want only two people there. Kindly tafadhali. All people are looking to you. Nani muangalie hapa. Unajua, let me tell you something. Message kama hii Inaweza trapiwa na shetani ukose kusikia. Because hii ndio inaletanga existence ya your relationship na Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Hata kama mnaongea mnaiongea vile. Nawe wachana na kamera, niangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengi wanaendelea katika dhambi? Hajawahi fika pahali pa kuachana kiburi chake, pa kukosa kujipiga kifua, aseme mimi nimetenda dhambi mbele ya baba yangu, like the prodigal son, that is what I was saying. Akajiangalia wakati wote katika maisha haya. If you are going to live right with God, it reaches a time in life and you do something we call self-analysis. You analyze yourself. You analyze your spiritual life. You analyze your character. You analyze your reputation. Unafika pahali unasema, na hii maisha ninaishi, it is not in accordance to the will of God. The prodigal son akaangalia maisha yake na akakumbuka maisha ya kwao katika kule baba yake alikuwa na zile vitu alikuwa nazo. And the Bible says something very powerful. When he came to his senses, aliporejelewa na ufahamu wake. Confession begins wakati unarejelewa na ufahamu wako ya kwamba hii sio maisha ya wokovu, hii sio tabia ya Mkristo. Ninakuombea siku ya leo urejelewe na ufahamu wako, uangalie maisha yako useme, na hivi sivyo vile nilikuwa naishi, hivi sivyo vile nilikuwa naomba, hivi sivyo nilikuwa nakaa kanisani. And that brings you back to the relationship of the Father. Na Bible inasema ya kwamba the prodigal son akainuka akasema, nitarudi kwa baba yangu. Confession number one, admitting your sins and confessing your sins brings you back to the relationship with your Father. I want to challenge you. Kujipiga kifua haitakusaidia. Kukaa ni kama, eh? There is a church in the book of Revelation. Sijui ama hiyo kanisa ni, there are 7 churches. Trying to find the name of that church. But the Bible says it was lukewarm. It was neither hot nor cold. Ilikuwa inaitwa kanisa gani? Mama Georgina, wewe unajuanga Bible. Eh? Not Philadelphia, Laodicea. The church of Laodicea. The Bible says these people hawakuwa moto, hawakuwa baridi. Eh? Na kama kuna maisha mbaya ni wakati ukiwa Mkristo haueleweki ama uko moto ama uko baridi, ama wewe ni mama wa kanisa ama wa dunia. Brethren, salvation of being saved and born again is setting your line. Ni kuweka mstari useme hii ndio maisha yangu. You cannot have two lives. Bible inasema you cannot love God and love the world the same time. These are two things. Two kingdoms cannot be at work in the same time. Na ndio unaona Kenya kuko na shida kwa sababu tumekuwa na competition of leadership. Pia gas tulikuwa tumesahau, tumeanza kuziona. Na hivyo ndivyo katika maisha ya Mkristo umekuwa na conflict ndani yako, vita bayana yako mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Uko na falme mbili zinatawala, ufalme wa dunia na ufalme wa Mungu. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba utasimama na uweke mstari, useme ya kwamba hii ni ya Mungu, hii ni ya dunia, hii ni ya wokovu, hii sio kuokoka. Injili ni ngumu, haina amen, haina kitu. Woi Ngai Mwathani. Uliza mwenzako, kwani umetenda dhambi nyingi namna gani hata huwezi sema amen? Our God is so faithful. Confessing your sins opens the door of faithfulness to your life.
If you're going to experience and see the faithfulness of God working in your life, you must live a life of confession. Praise the name of Jesus. Verse 9, the Bible says, if we confess our sins, he is faithful and just. Mungu hatuambii tubu na aseme sitawasamehe. Praise the name of Jesus. Unajua kuna watu wanajiumanga kidole. Mimi nilisema sitamsamehe. Wewe ni mtu. Kaa na kutosameheana yako. Na pia kuna consequences. Tutaziona. Nimesema hii mahubiri hata kama sitamaliza leo, tutaenda nayo mpaka uelewe nataka kusema nini na kile Roho wa Bwana anataka kusema. Bible inasema tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki wa kutusamehea. I want to surprise you ya kwamba hiyo dhambi Mungu anaweza iondoa. Hiyo kitu unaona imekuwa kwa moyo wako miaka mingi, usikubali kupeleke kuzimu. He is faithful. If at all you can confess, if at all you can be sincere with yourself. You know, living in sin, it's like this. Mama Tony kuja. Hii ndio kuishi kwa dhambi. Mama Tony, everybody can see. Nimemuita kwa sababu ako na one color. Zote tuseme ako na nguo inakaa namna gani? What is the color? Na leo kuna anointing ya blue. Watu wengi wako na blue. Mama Tony, simama hapa. Living a life of sin is when you want to claim that you are in white and you are in blue. Simple as that. You are justifying yourself. I'm born again, and deep within you, you know I am a sinner. Saa hii Mama Tony achukue hii microphone. Mnaonaje hii nguo yangu ya white? Mtamwambia iko sawa, mtamwambia hapana, ni ya blue. Na hivyo ndivyo watu wengi wako. You want to encourage yourself, console yourself. I am in white, but tunaona vile unaongeanga, vile unatembeanga, wale unatembeanga nao. You are not in white, you are in black. Let's appreciate Mama Tony. Thank you so much. Yaani hata makofi mnapiga ya kimadharau madharau. Kamwe yetu hapo. Praise the Lord. Niambilie mwenzako Mungu ni mwaminifu ukitubu. Na ni mwaminifu. Unajua God is so faithful to a point he offered his only begotten son, our Lord Jesus Christ. Hakumpatiana kwa sababu mbinguni hakukuwa na pahala pa Yesu. In fact, Yesu kuja duniani ni sisi kumsumbua. He was in paradise. He was in a good place. Lakini kwa sababu ya the faithfulness of God, akamtoa mwanawe wa pekee kwa sababu ya dhambi zako na zangu, afe msalabani akuokoe. Mungu wetu ni mwaminifu kiasi ya kwamba hakuzuia mwanake kuteseka, hakuzuia mwanawe kufa, hakuzuia mwanawe kupigwa misumari, hakuzuia mwanawe kuwekwa taji ya miiba, hakuzuia mwanawe kuteseka, hakuzuia mwanawe kupigwa mijeledi 39, hakuzuia mwanawe. This is the faithfulness of God to us. If we admit our sins and if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. If only we can understand, and if only we can appreciate, and if only we can uphold the work that Jesus that did on the cross. Akafa msalabani na akasema ya kwamba yote yamekwisha kwa sababu ya msamaha wa dhambi, kwa sababu ya sadaka. Akasema yote yamekwisha. Our God is so faithful. The faithfulness of God ilionyeshana katika msalaba. The faithfulness of God to us, it is by him giving his only son to die for us. Dan, ungekuwa umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini uaminifu wa Mungu ukakufanya uishi na uokolewe. He is faithful ya kwamba aliingia gharama, mwanawe aliingia gharama pahala tulistahili kuingia kwa sababu ya kutupenda, akaingia pahala tulistahili kukufia, akakufia. He is a loving father. He is a caring father.
Uwezo juu yetu, laana haistahili kuwa na uwezo juu yetu. Ni kwa sababu gani? Yesu ametolewa tuokolewe.
If you understand this, sin haiwezi rule maisha yako. The reason why sin is ruling so many people's life, you have never come to a point of understanding how Father loves us, how caring is our Father. Oh my God, nataka ufunge macho yako dakika moja na uzame kidogo ndani ya Roho wa Bwana. Nataka uone sadaka ambayo Bwana alitoa. Nataka uone sadaka ya damu, sadaka ya damu aliyotoa. Wengine wetu tungekuwa tumezikwa kwa sababu ya ulevi, wengine wetu tungekuwa tumezikwa kwa sababu ya ukahaba, wengine wetu tungekuwa tumezikwa kwa sababu ya mihadarati, lakini Yesu akaja akaingia gharama. Wapendwa, tuko vile tulivyo, sio kwa sababu ya zile kazi tunafanya, ni kwa sababu ya msamaha wa dhambi, ni kwa sababu ya damu ya mwana-kondoo. Inataka uweze kufungua kinywa chako, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie asubuhi ya leo, nisaidie. Ombea moyo wako, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie kutubu dhambi zangu, nisaidie Bwana, in the name of the Lord. Wapendwa, ni msamaha wa dhambi, ni msamaha wa dhambi, ni msamaha na kuoshwa kwa damu. Ndio maana tuko vile tulivyo. Ombea roho yako siku ya leo, anza kutubu hiyo dhambi, anza kukiri hayo makosa, ulilie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana nitakase, in the name of Jesus. Taja hiyo dhambi kwa jina, taja hiyo dhambi kwa jina, fanya hayo makosa kwa jina, mention it with its name, in the name of the Lord. Kama Adamu angekiri, hakungekuwa na maafa. Kama Adamu angetubu, hakungekuwa na zile shida ambazo huwa tunazo. Wapendwa, kuna shida na matatizo mengi yanatokana na dhambi ambazo tumekataa kukiri. Leo Bwana ametupatia nafasi. Kama unaweza piga magoti, piga mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi, nisamehe makosa. Kama unaweza piga magoti, usikubali shetani atawale maisha yako kwa dhambi hizo. Usikubali shetani atawale nyumba yako kwa dhambi hizo. Oh God, inama mbele za Bwana, ungama dhambi hizo, ungama makosa hayo,